Baadhi ya wawakilishi wadi ambao waliochaguliwa hivi majuzi katika kaunti ya Nairobi sasa wameelezea matumaini yao kwa uongozi wa gavana Mike Sonko kuwa utatatua shida za wakazi wa jiji hili. Jeremiah Karani wa wadi ya Kayole ya Kati ajulikanaye kwa jina la utani kama Mo Fire alijumuika na wenzake Samuel Ng'ang'a kutoka wadi ya Kayole ya Kaskazini, Joseph Mwangi wa wadi ya Kahawa na Anthony Ng'ang'a wa wadi ya Kahawa ya Magharibi ili kuhimiza ama kumhimiza gavana Sonko kuwa asiwaangushe wapiga kura waliompa fursa kuwapa huduma katika kaunti hiyo.
Kwa maoni yangu, gavana wetu Mbuvi Mike Sonko amechaguliwa na wananchi ambaye ni wa Nairobi na ambao wako na shida sana, wenye wamemchagua wanakuwa na shida sana na wameona vile amewasaidia. So Mike Mbuvi Sonko anajua shida ya Nairobi sababu ameishi Nairobi muda mrefu, na shida ya Nairobi ni kama maji, maji haipatikanagi Nairobi. Sonko amesema atapeana maji Nairobi. Haya, shida ya insecurity, Sonko amesema atawasha mataa na kila mahali polisi watafanya kazi yao. So shida nyingine ni ya employment, shida ya vijana. Amesema ataangalia vijana aone wakai mtaani idle, na ndio sababu wakati wamekaa wana kazi ya kufanya hawatafikiria mambo ya uhalifu. So naona Sonko ni change ambaye Nairobi ilikuwa inahitaji.
Tukisema mtu kama Mbuvi Mike Sonko ni mheshimiwa ambaye ameishi Nairobi, anaelewa shida za Nairobi, na katika the other uongozi akiwa useneta wa Nairobi amekuwa akifanya ile oversight ya governor, na kwa hakika anaelewa shida, manake tulimuona pia akiwahi kuenda kule kutetea wananchi. Kwa hivyo shida ambazo tuko nazo Nairobi ni shida ambazo anaweza kuzielewa, na tunatumaini kweli ataweza kusaidia wananchi wa Nairobi. Kwa hakika tukiweza Mbuvi Mike Sonko akiweza kuleta license ikuwe kwa bei ya chini, tunatumai kila mwananchi ambaye ana uwezo ataweza kulipa ile license, manake bei ikiwa chini, kwa hakika tunajua watu wengi watajitolea na watalipa pale, manake kama ni vile ikiwa bei ambayo ni ya juu, unapata watu wengi wanafanya ile ukora ya wale watu wakanjo wakija kupatiana ka 50 leo, ile kukuliwa pesa, yani inakuwa ni hongo tu peke yake. Lakini ikiwa bei ya chini, kila mtu ataweza kwenda pale na kulipa. Kwa hivyo tunaamini kweli bei zikija chini, hata revenue itapanda, manake watu wengi watajitolea kwenda kulipa license.
We've worked closely, and I can assure Nairobians that Mike Sonko is a very brilliant character and he is result-oriented. Therefore, the Nairobians should not worry about his performance. I can assure you within his 5 years tenure, he will perform diligently. As an economist, I can tell you that most of what we have had in Nairobi is that a lot of taxes have been siphoned away. And what Sonko will do is to deal with the common mwananchi and spread the tax across so that whoever is even willing to hide will come out and pay that little amount, considering that they are getting good services. One of the undertaking, because we have had a sitting with our governor, and instructions is that Nairobi shall be clean again. So every person will be willing to pay taxes. Security is going to improve in Nairobi. And therefore, what the small traders are looking for, they have never evaded tax, but they have been paying. All we are saying is that we will mobilize more of them to pay the small tax and we increase the bracket.
Cha kwanza tu ni kwamba Kahawa West kuna mashida mingi, na kama unavyojua huwezi sema ati ni hii utaanza nayo. Ile kitu priority ni kwamba nikienda pale ndani County Assembly ni table hizo bill, tuseme kama kuna shida ya maji hapa Kahawa West na barabara, hizo ndo zitakuwa za kwanza kuangalia, na pia vijana takuwa wa kwanza kuangalia kazi zao ama zitapatikana, although najua zitapatikana.